Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe na kuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni wako kabisa ongea Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoani niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa bwana, ubora wa timu ya mabingwa barani Afrika mara 28, hapa nizungumzia Yanga ambapo rais wake ni Engineer Hersi. Wamezidi sana kupiga mwingi sana na wengi wamejaribu kusifia the way maendeleo yanavyozidi kuwa makubwa sana katika timu hii hapa ya wananchi, kwa sababu wamefurahi the way mambo yanavyozidi kuhappen. Hata mtu ambaye analeta heshima kubwa katika timu ya wananchi, huyu si mwingine bali namzungumzia Mkongomani, namzungumzia Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935. Bado tupo klabu bingwa barani Afrika na tumeshakusha kutamatisha mechi kati ya Dharan FC dhidi ya Yanga na Yanga dhidi ya Dharan FC. Kote kote magori ni 4 kwanza, ya pili ni 5, jumla ni 9. Ni moja kati ya timu ambayo inaongozwa na magori hapa Afrika katika klabu bingwa barani Afrika, na imeanza kwa kasi kwelikweli toka mwaka 1998 mpaka mwaka 2022 ndio wametua tena katika ardhi ya klabu bingwa barani Afrika, huku ikiongozwa na rais wa CAF, hapa namzungumzia Patrice Motsepe. Basi amejaribu kupiga mwingi sana katika mtandao wa kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje, kwa sababu siri ni ipi ya Yanga kuhakikisha kwamba kila mechi inafunga magoli. Hata ligi kuu hapa Tanzania imekuwa ikifanya vizuri. Hata msimu uliopita wa NBC na makombe yote wamekuwa hawajapitwa na lolote kuhakikisha kwamba anachukua hata kombe lile la utani wa jadi. Hapa nazungumzia Simba Sports Club ambaye imezaliwa mwaka 1936 huku Yanga imezaliwa mwaka 1935. Ni moja kati ya timu ambayo kongwe hapa Tanzania, ni moja kati ya timu ambayo ya kwanza hapa Tanzania, lakini pia inafanya vizuri kwa kweli na wengi wamekuwa wakipenda the way mambo yanavyozidi kwenda. All in all, tunaenda katika story trending ambayo imehappen this time around. Kabla sijakujuza ni story hapa ya Fiston Kalala Mayele, amezidi sana kupiga mwingi na wengi wametamani kujua siri ya mafanikio yake ni ipi katika swala zima la uchezaji wa mpira wake, na siri imekaaje mpaka anafikia hatua anafunga magoli mengi, na wengi wametamani kujua anatumia mbinu gani za kuhakikisha kwamba anafunga magoli hayo na kumletea sifa nyingi katika swala zima la kumpa upekee, kwa sababu yeye amekuwa akifanya vizuri sana katika swala zima la kimpira, huku hata CAF ambayo inaongozwa na Rais Patrice Motsepe alijaribu kumzungumzia kimazuri kweli kweli na kumposti katika kurasa zao za Instagram, hata huko Twitter, ikionyesha kuwazi kwamba yeye ndio mfungaji bora hapa Tanzania, lakini pia ni ana hat-trick tatu kwa sababu yeye ni mtu wa pekee hapa Afrika kwani mwenye magoli mengi, huku akiwa amesifika the way wanachokifanya, kwa sababu Mayele amezidi kuwa mkubwa kila kukicha, kwa sababu kila mtu amekuwa anatamani the way Mayele anachokifanya. Kabla sija kujuza ile swala, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mpira nao. Richard Sanga Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ambalo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu nakupa habari zenye ukweli takriban 100%. Sasa tuende kazi. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, amezidi sana kupiga mwingi na wengi wametamani kujua siri yake mafanikio ni hipi katika swala zima la kimpira. Huyu ni Mkongomani by the way, na amezidi kupata sifa nyingi sana katika swala zima la uchezaji wa mpira. Sasa bana, kupitia Twitter, ukurasa wa Twitter wa CAF wamejaribu kuliwakilisha hapa na kumpost Fiston Kalala Mayele na baadhi ya wachezaji wakiwa ndio wanaongoza na wachezaji bora katika swala zima la klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu wamezidi sana kusifika. Ningependa kukusomea hapa walivyoandika, wameandika Kifrench, lakini pia mimi ninazidi kukujuza kitu ambacho kime happen this time around na kukupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Sikiza kwa makini, wamesema Mielul Jel Africain du Mois de Seprete. Ndo Septemba yao hiyo bwana. Hapa tafsiri yake bwana, wewe kama Mswahili wetu bwana Mtanzania, amesema nisikie makini, amesema mchezaji bora wa Afrika, mchezaji bora wa Afrika wa mwezi Septemba. Yani ni mchezaji gani bora wa Afrika mwezi Septemba? Na list nipo nao mezani kwangu na imenifikia hapa studioni mapema kabisa leo hii, au sio? Sasa wa kwanza ni kutoka Yanga, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele. Amejaribu kuliwakilisha, ndio amekuwa the first kabisa akiwa na asilimia 25.69, huku votes kula zake ni 21,145, hizo ni votes kwa sababu kula alizompigia. Wa pili ni Boulaye Dia, ana jumla asilimia 24.44, kula ni 20,116 vote zake. Unaitwa Dago Ouattara, ana asilimia 20.81, ana voti 17,132. Wa nne ni Seko Fofana ana asilimia 15.58, ana voti 12,823. Wa mwisho ambao ni watano kabisa anaitwa Karl Toko Ekambi, ana asilimia 13.49 na votes 11,107. Sasa hao ndio wanaongoza katika swala zima la wachezaji bora barani Afrika ambao wanafanya vizuri katika msimu wa kwanza kabisa wa klabu bingwa barani Afrika, inaongozwa na CAF. Hapa namzungumza Patrick Motsepe, yeye anahakikisha kwamba ana control ardhi yake, na huyu si mwingine Fiston Kalala Mayele ndio mtu wa kwanza kabisa kutoka DRC Congo anajaribu kuliwakilisha ili hapa, kama ndivyo ambavyo unamuona. Mwingine anapenda kumuita mzee wa kutetema. Sasa yeye ndio bendera anayepeperusha vizuri kwa kweli, bendera ya Yanga, akimbia bendera ya nchi yake ya nchi yake ya kule kwa wenzetu. Hapa naizungumzia Congo. Sasa bana, una maoni gani? Nacheka katika upande wa comment, una mtazamo gani? Je, ni sahihi zaidi kukaa hapo Fiston Kalala Mayele au la? Au je, unampongezaje wewe kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport? Nicheka katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, unapenda comment Richard, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wengi. Bye.